Nabii Nuhu aliomba mambo mazito, tumeyasema kule katika sura Nuh. Manake alifika mahala Nabii Nuhu akakasirika sana na watu wake, kwa sababu Nabii Nuhu kakaa nao alfa sanatin illa 50 ama miaka 1000 ukiondoa miaka 50, kwa tafsiri yote unayotaka wewe ni muda mrefu tu. Kakaa nao mpaka akafika mahala akakata tamaa. Istaghshaw thiyabahum ja'alu asabi'ahum fi adhanihim wastaghshaw thiyabahum wasarru wastakbaru istikbara. Walikuwa mwisho wakisema wanatia madole kwenye masikio hivi. Haya, toa mawaidha yako wewe Nuhu, alafu afanye hivi. Yaani wanamfanyia inda na kejeli. Wengine akipita wanafunika maguo katika nyuso, hata kuliona dude gani dubana ile kikongo ya kifichi kinaishi tu kila siku mawaidha mawaidha. Wa asaru, na wakangangania kuabudia masanamu yao, waddan wa suwaa wa yaghutha wa yauqa wa nasra. Wala tadharunna, wakaimizana msiache kamwe yale hata kumbiabudu vyenu. Maneno kila aina. Akizaliwa mtoto mdogo akishakupata kile ambao anakiona kibabu kile Nuhu, sio kwa kusikiliza kile mwanga yule. Huwa anajenga propaganda kasumba, mashaka matupu, kapata kazi ngumu sana Nabii Nuhu. Ndio maana akasema rabbi la tadhar ala al-ardi min al-kafirina dayyara. Kafika mahala akasukuma kitu. E Mwenyezi Mungu, usisaze, usibakishe katika ulimwengu huu miongoni mwa makafiri kinachotembea hata kimoja. Sitaki kusikia nyatu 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 za makafiri. Peleka wote, ondoa. Basi nishachoka mimi. Nuhu alikasirika vibaya sana. Akasema innaka intadharhum, hakika wewe ukiwa utawaacha, yudhillu ibadaka, watawapoteza waja wako wema hawa 80 niliowapata hawa. Historia inasema 80 na wengine wanasema chini ya hapo. Watapotoshwa, wataambukizwa. Wala yalidu illa fajiran kafara, na ninavyowaona mimi hawana wanaochozaa isipokuwa muovu kafiri. Maana akishazaliwa tu ubatizo tayari kashakabidhiwa dhamana ya kukufuru muovu. Kwa hivyo alifika mahala na Nuhu akalisukuma lile dubana akalipeleka dua hilo, na Mwenyezi Mungu akasema tukamuitikia. Lakini baada ya muda mrefu na kazi kubwa ya dawa aliyoifanya. Sisi kitu kidogo tu umekwenda kutoa mawaidha, watu hawakusikilizi, unawalaani. We Nuhu, kazi aliyofanya Nabii Nuhu umeifanya tarobo. Halafu Nabii Muhammad sallam kapigwa mawe Taifu, lakini hakumwiga Nabii Nuhu, akasema Allahumma hadi qaumi fa innahum la ya'lamuna, ewe Mwenyezi Mungu waongoze watu wangu, wamenipiga mawe lakini hawanijui kama mimi mtume, wafahamu, waongoze hawa, usiwaangamize. Mtume Muhammad si Nabii Nuhu, wa marsalnaka illa rahmatan lilalamina, hatujakutuma wewe isipokuwa uwe huruma kwa vilimwengu vyote mpaka majani uyahurumie wewe Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo sisi kigezo chetu cha kwanza ni laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana. Lakini Nuhu naye alikuwa na haki bwana, miaka 950 ndugu yangu, mimi hata simlaumu. Hata ningekuwa mimi ningeasukuma aliyosukuma, na pengine ningesukuma na zaidi. Wafanye wote wao wanawake, sio mwanamume hata mmoja. Hata wakizaliwa tena ningewasukumia ili asipatikane mtoto. Mimi ningekuwa na hasira zaidi kuliko miaka 950 kwa tafsiri yote ile. Unasema na watu hao hawakusikii, wanakupiga mawe, wanakuzomea. Ah, too much. Nuhu alikuwa na subira kubwa sana. Kampa daraja lake kubwa Mwenyezi Mungu, tutamkuta inshallah peponi. Mungu atujalie tukutane naye. Basi walaqad nadana nuhun fala ni'mal mujibun. Na kweli hakika alitupazia sauti Nuhu, akatuita sisi kwa sauti kubwa, na sisi ni wabora wa uitikiaji wa maombi yake, tukamuitikia. Hakusema Nuhu kaomba dua gani hapa na Mungu akafanya nini, kwa sababu hayo yanatajwa katika sura nyingine. Hapa kataka tu ukumbuke jambo hilo kwamba pia lilitokea. Alafu anasema wanajainahu, na tukamuokoa yeye wa ahlahu, na familia yake. Tukamuokoa Nuhu yeye na familia yake, isipokuwa mkewe na mwanawe mmoja. Inajulikana wazi kwenye sura Hud habari za mwanawe aliokuwa ya jabali akapigwa na wimbi akaja zake chini, na mke wake kama ilivyotajwa katika sura Tahrim, mraata Nuhin wa mraata Lutin kanata tahta abdaini min ibadina salihaini fakhanatahuma falam yughni anhuma min Allahi shay'a wa qila dukhula an-nara ma'a ad-dakhilin. Sasa ahli ina maana mkewe hakuwemo wala mwanawe hakuwemo, wengine wamemfuata na wengine wanadai alikuwa na wake wawili, mmoja akakubali, mmoja akakataa, lakini almuhimu mmoja katika wake zake ikiwa na zaidi ya mmoja ndio huyo huyo kaenda na maji. Min alkarbi alazim, tulimuokoa katika janga kubwa. Karbi ni janga, adhim kubwa, janga kubwa sana, balaa kubwa sana ilikuwa ile ya kuzamisha watu.
Tukamuokoa yeye Nuhu na hiyo familia iliyotaka kumfuata. Na wengine wakasema ahli hapa haihusu familia, inahusu kila aliyemwamini ni katika ahli. Kwa sababu ya ile aya akasema qala rabbi inna ibni min ahli wa inna wa'daka alhaq. Kumwambia yeye Mola wangu, mwanangu mbona ni katika familia yangu na ahadi yako ni kweli utaokoa familia yangu. Qala innahu laysa min ahlika, akaambia si katika familia yako, innahu amalun ghairu salih, huyo vitendo vyake si vyema. Kwa hivyo ahli inawezekana watu wote waliomwamini na kumfuata wataingia katika maana nini ya ahli. Ingawa watia chumvi pale wanasema yule kwa mwana haramu si mwanawe, mke wake kamchomekea. Lakini hilo nalo baya zaidi, kuwa mke wa mtume anachomekewa mimba, hilo tena litakuwa tatizo kubwa la ziada. Ni dosari kubwa hiyo, si kweli. Hayo ni maneno ya watia chumvi tu. Wa ahlahu, na familia yake, min alkarbi alazimi, au wale waliomfuata kutokana na janga kuu lile la kuangamia watu katika gharka. Tukamuokoa.